Kwa mujibu wa kanuni, mechi 4 Young Africans wamesalia nazo, lakini 4 hizo hizo tunamtaja KMC pia ambaye yeye mechi ya 27 ndo atacheza dhidi ya Simba. Simba kwa takwimu zilizopo kwa sasa amesaliwa na michezo 5 mkononi. Mpaka hapa tulipofikia, naweza nikathubutu kusema kwamba tunaweza tukapata kikosi bora cha msimu. Ndio, hapana? Kama ndio, mimi niendelee tulipofikia hapa.
Ndio.
Okay. Naweza kupata kikosi chako bora Wakanda kwa raundi hizi ambazo tulipofikia. Msimu hujaisha ni kweli, lakini mechi tatu haziwezi kutukatisha sisi tusipange kikosi bora cha msimu tulipofikia, na ni vitu gani ambavyo vitakuwa vimezingatiwa kwenye kikosi chako bora kwa msimu 24 25 ligi kuu soka Tanzania bara.
Mechi. Na huo na yeah. Kikosi yeah, ni ukweli kwamba mechi tatu haziwezi zikabadilisha taswira ya msimu. Performance za wachezaji kwenye msimu huwa zinazingatiwa takriban mechi 20, mechi 25 kuelekea mwisho wa msimu. Kwa hiyo ligi sasa hivi almost kila mtu ameshacheza takriban mechi 27, ukimuondoa Simba Sports Club ambaye yeye kidogo ndo ana mechi 25, amebakiza hizo tano nyingine mkononi. Lakini hawa wengine wote tayari tunaweza kuwapa advantage ya kusema kwamba wamefikisha michezo ambayo hakutokuwa na mchezaji atakayeibuka ghafla na kuthaminisha kiwango chake mpaka kuutikisa msimu mzima. Kinachobadilika sasa hivi ni labda hiyo orodha ya wafungaji bora. We never know, anaweza akaibuka mtu from nowhere ndani ya mechi tatu akafunga goli 20. Because this is football na lolote linawezekana. Kwenye football tunaga neno impossible. Lakini impossibility pekee hapa itakuja kwenye hoja ya kiwango ambacho mtu ataibuka nacho. So kwangu mimi kikosi bora cha msimu kitazingatia performance za msimu mzima.
Msimu mzima
Tangu unaanza ni mwezi Septemba mpaka leo mwezi Mei, hiki kitazingatia pia performance yako ndani ya timu pamoja na mchango wako kwenye mafanikio ya hiyo timu bila kusahau kigezo cha namba mpaka dakika hii ambayo tunazungumza.
from Agosti mpaka sasa hizi, kwa sisi tulioingia dirisha dogo akina Jonathan Sowah,
Hapana, hamwezi mkaingia kikosi bora cha msimu.
twende kazi. Golini ni nani?
Golini Moussa Pinpin Camara.
Umesema unazingatia zaidi of course viwango vya wachezaji.
Viwango. I think hakuna goalkeeper msimu huu amekuwa na performance nzuri kama Moussa Camara with consistency. Clean sheet za kutosha akiwa kinara clean sheet takriban 15.
15, eh?
Yeah.
Sio 16.
16, okay. Yeah, but at least is the top clean sheet goalkeeper kwenye msimu.
16.
Lakini kwa namna ambavyo amekuwa akiokoa Simba pale ambapo itahitaji kubaki na alama mkononi mwake, namna ambavyo amekuwa akicontrol na kuimaster safu yake ya ulinzi, Moussa Pinpin Camara atasimama kwenye yes, kwangu mimi atasimama kama goalkeeper namba 1 kwenye kikosi changu bora cha msimu.
Na hiyo 16 kaipata kwa JKT.
Lakini fullback ya kulia Shomari Kapombe.
Show me the way.
Show me the way. Shomari akiwa kwenye ubora wake, hamna fullback anayeweza akamsogelea mezani. He's a continental material ambayo ilikuwa inapata tu mushkil za majeraha ya mara kwa mara. Lakini Shomari akiwa uwanjani he always delivers. Unaweza ukampa benefit ya kabla hata mechi haijaanza, una uhakika na performance ya Shomari. Ni game chache sana Shomari atakupa performance ya chini, lakini msimu huu obviously amekuwa na performance ya juu sana, amekuwa key player kwenye kikosi cha Simba. Kuna muda anawashindia alama as an individual na kwenye moment ambazo Simba iko desperate kutafuta ushindi, Shomari amekuwa akistep up.
Mechi ya JKT ya mzunguko wa kwanza, mechi ya Mashujaa juzi.
Ya mechi ya JKT ile mzunguko wa kwanza, lakini juzi mechi ya Mashujaa, hizo ni alama tatu ambazo ameishindia klabu yake kwa kuwin tu ile mikwaju ya penalty. Lakini kwenye system ya Simba namna ambavyo amekuwa akitake over ile flank ya kulia, outstanding kabisa. Fullback ya yeah, na assist tatu.
Magoli matatu pia amefunga na assist 3.
Kwa hiyo tukitoka hapo fullback ya kushoto, Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala, team captain. Performance yake imekuwa above the bar kwa msimu yote. Huyu ni moja kati ya fullbacks ambao wamekuwa na consistency. Fullback ambaye angeweza kumchallenge kwangu mimi msimu unavyoanza tulikuwa tunamrate Chadrack Boka. Lakini bad enough Boka ameishi nje ya matarajio ya watu wengi sana. Mohamed Hussein amekuwa na outstanding performance day in day out, huwezi ukapingana na hilo. Kwa hiyo kumuona Mohamed Hussein kwenye kikosi changu sidhani kama inaweza ikawa pia ni debate. Amekuwa na msimu mzuri sana kuliko mafullback wote wa kushoto kwenye ligi kuu ya NBC.
Ana assist 4 goli 1.
Ya goli moja.
Goli aliyofunga Costi.
Coastal Union round ya kwanza.
Okay.
Mabeki wa kati wawili ni Hamza pamoja na Dickson Job.
Acha bwana.
Yeah. Fantastic performance wote.
Umweki afande pale.
Ibra Bacca msimu huu amekuwa na performance ya wastani sana. Mistakes zimekuwa nyingi kwa upande wake, lakini Hamza Msimu wa kwanza namna ambavyo wameweza kuicommand safu ya ulinzi ya Simba pale ambapo hata tuliamini Che Malone akitoka labda ndio alikuwa akionekana kiongozi, lakini Hamza bado amefanikiwa kuclear makosa ya Che Malone Fondoh, amefanikiwa kumfanya beki yoyote atakayepea na Hamza kwenye lile eneo ataonekana ameseto, kwa sababu Hamza amekuwa kama akiwaongoza wenzie ambao wanaingia hapo baadaye. Amecheza kwenye ile eneo na Che Malone, amecheza kwenye ile eneo na Chamou Karaboue, amecheza kwenye ile eneo na Yusuf Kagoma kwenye baadhi ya incidents, hasa mechi iliyopita ilikuwa dhidi ya JKT, lakini throughout the season Hamza bila majeraha kwenye mechi kadhaa tu amezikosa, lakini akiwepo uwanjani una uhakika kwamba upo na beki ambaye ana uwezo wa kumsaidia goalkeeper wako pale ambapo goalkeeper wako either hataki kufikiwa mara kwa mara, goalkeeper wako pale ambapo atakuwa akiamuru safu ya ulinzi, basi una uhakika Hamza ana uwezo wa kusimama akiwa kama beki kiongozi. Dickson Job, msimu takriban wanne mfululizo, performance ya daraja la juu kabisa. Kwangu kumuona kwenye hichi kikosi ni kwa sababu pia hakuna beki mwingine ambaye ungeweza kumrate naye. Timu yao second best kwenye idadi ya magoli machache walioruhusu msimu nyuma akiongoza Simba Sports Club, lakini kwenye hizo goli chache ambazo Yanga ameruhusu wakiwa kama second best nyuma ya Simba, Dickson Job amehusika kwa 100% takriban.
Yes.
Kwa hiyo ya wote wameruhusu, lakini kwangu mimi Dickson Job fantastic performance.
Wote wameruhusu goli 10 10.
Tukitoka hapo eneo la kiungo, kiungo wawili wakati Khalid Aucho, Fabrice Luamba Ngoma
Eneo la kiungo. Aucho na Ngoma hiyo.
na Fabrice Luamba Ngoma. Yes, as a double pivot.
Sababu za msingi.
Khalid Aucho, I think sioni kiungo mwingine ambaye unaweza ukamrate sawa na Khalid Aucho apart from Fabrice Luamba Ngoma. Yusuf Kagoma, watu wengi wanaweza kaniuliza kwa nini hajaingia, but performance ya Yusuf Kagoma ni ya daraja la juu mno, but not close kwa kile ambacho anakifanya Khalid Aucho akiwa na kikosi cha Young Africans. Ni mchezaji ambaye dikteta na kwenye midfield ya Yanga akiwepo tu una uhakika Yanga na control match, lakini asipokuwepo kuna muda mwalimu atajaribu kutumia wachezaji wawili sometimes kuziba pengo la mtu mmoja. Utamkuta Duke Abuya akiwa na interchanging role na Mudathir Yahya, wakati akiwepo Khalid Aucho role ya hao wote anaifanya yeye peke yake. Kuna muda ataisaidia safu ya ulinzi, kuna muda ata control tempo ya team, kuna muda yeye ndo atachezesha kutoka eneo la chini as a deep lying playmaker. Kwa hiyo kwangu mimi Khalid Aucho anastahili kuingia kwenye kikosi bora cha msimu akisaidiana na Fabrice Luamba Ngoma ambaye huyu amekuwa ni moja kati ya wachezaji muhimu sana kwenye system ya Simba. Simba watafanya rotation kwenye kikosi chote, Fabrice afanyiwe rotation. Sio bahati mbaya kwa sababu ni mchezaji ambaye ndiye anayeamua Simba wacheze kwa aina gani ya mchezo.
Yaani nje ya magoli 4 aliyoyafunga nini kwenye ligi kuu ya Simba.
Wote, yes, aliwafunga ni magoli weka pembeni. Angalia tu namna ambavyo amekuwa akicheza.
Performance anayoonyesha.
Hawa wawili wote Khalid pamoja na Fabrice Luamba Ngoma, nimekuwa nikitumia mifano huaga na waita ma DJ. Yaani hawa DJ huwa anaamua sasa hivi tucheze mapiano, sasa hivi tucheze singeli, sasa hivi tucheze sijui hip hop, sasa hivi tucheze nini. Hawa wawili ndio wanaamua kwamba okay, timu zetu zichezaje kwa muda huu, tupige pasi fupi, tupige pasi ndefu, tutulize tempo, turudishe mpira nyuma, tuanze na moja kuunda shambulizi. Kwa hiyo kwangu mimi double pivot eneo la katikati ni Khalid Aucho pamoja na Fabrice Luamba Ngoma.
Watatu wa juu.
Watatu wa juu Pacome Zouzoua, bonge moja la performance msimu, goli 9 assist 8 kwenye msimu, akivuka mafanikio yake ya msimu uliopita. I think ni moja kati ya key factors kwenye mafanikio ya Young Africans msimu huu. Hamdi Miloud amekuwa akimtumia kwenye role ambayo inamrahisishia kulisogelea zaidi goli, and I think tutazidi kushuhudia magoli yake kwenye hizi mechi tatu ambazo Young Africans wamebaki nazo kwenye msimu huu, kwa sababu mwalimu amekuwa akimtengenezea mazingira ya kulishambulia zaidi lango, lakini pia kwenye utengenezaji wa nafasi huwezi ukamweka mbali because kwa assist 8 alizozitengeneza msimu huu anakuwa moja kati ya ni mchezaji ambaye ametengeneza nafasi nyingi kutoka kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo kwangu ni moja kati ya factors muhimu sana kwenye ushindi wa Young Africans ambao wamekuwa wakishinda msimu huu. Ni moja kati ya wachezaji ambao una uhakika akiwepo uwanjani performance itakuwa ni daraja la juu mno throughout the season, tangu mechi ya kwanza mpaka leo. Hapo katikati obviously kila mchezaji anapita katika kipindi kigumu. Unaweza usiende kwenye mechi tano, unaweza ukacheza vizuri mechi tatu mbili ukazingua, which is very moderate kwa wachezaji wote duniani. Lakini tutakuja kuangalia mjumuisho wa mechi ulizocheza na kitu ambacho umekitoa uwanjani, kipo umekifanya kwa ufasaha. Kwa hiyo Pacome Zouzoua ataingia hapo, lakini Kiungo mwingine mshambuliaji ni Jean Charles Ahoua.
Okay.
His numbers are fantastic. Anaweza akaingia kwenye debate ya moja kati ya wachezaji ambao wanagombea tuzo ya mchezaji bora wa msimu. Kwa unakuja kugundua kwamba with this performance huwezi unaye pia ukamweka nje. Amekuwa na kiwango ambacho kinafurahisha na kuridhisha ndani ya Simba Sports Club, japo watu wanamterm kama mvivu, lakini uvivu uachane nao, kwa sababu uvivu ambao watu wanauportray, watu wanataka namba 10 acheze sana mpira, lakini kwenye system ya Simba, je, inamtaka afanye hivyo? No, system ya Simba imemruhusu bwana ishambulia tu eneo la 18, agusa mpira mara chache, na akigusa mpira mara chache anatengeneza nafasi na mara nyingine anafunga goli 15 sasa hivi tunamzungumzia, assist takriban 7, 22 goals contribution, numbers ambazo ni njema sana kwa mchezaji anayeingia kwenye timu kwa msimu wa kwanza. Kwa hiyo huyu mchezaji obviously huwezi ukamexclude kwenye kikosi bora cha msimu. Kiungo mwingine mshambuliaji ni Faisal Salum Abdallah. I think msimu mwingine imara sana kwa upande wake individually, akicheza timu ambayo inashindwa kumsaidia kushinda taji.
Ndio.
Faisal Salum angekuwa kwenye timu nyingine nje ya Azam, I am sure performance yake ingekuwa highly rated, kwa sababu moja kwa moja ingekuwa inakuwa inahusishwa na mataji ambayo hiyo timu ingeweza kwenda kubeba. Goli 4 ambazo amezifunga msimu huu, assist 13 zinamfanya kutie na Pacome Zouzoua kwenye goal contribution ya 17. Lakini ukiachana tu na hivyo, angalia namna ambavyo amekuwa influential kwenye baadhi ya michezo ya Azam. Muda ambao unaamini Azam inakosa alama, Faisal amekuwa akistep up, anatengeneza nafasi ama anaifunga yeye mwenyewe. Rejea game dhidi ya Simba Sports Club. Hiyo ni mfano mmoja tu ambao aliufanya. Fantastic pass ya zaidi ya mita 30 mpaka 40 inadondoka kwenye right space akiwa amelipa goli la Simba mgongo. Ile pasi anaipiga kwenye eneo ambalo hata captain Mohamed Hussein hakuanticipate, Zidane Sereri anaenda kufunga lile goli. Kwa hiyo Faisal ni mchezaji mwingine ambaye amekuwa na contribution nzuri as an individual kwenye timu yake. Kwa hiyo kwangu anaingia kwenye chokosi. Lakini eneo la ushambuliaji ni Wonder Kid Clement Francis Mzize, Mzee Walid.
Acha bana.
As a striker, huyu ndo mshambuliaji wangu msimu huu.
Eh? Eh.
Mpaka sasa hivi ndani ya kikosi cha Young Africans, moja kati ya wachezaji ambao wamefanya kila kitu kwa usahihi ni Clement Mzize. Hakuna mechi ambayo unaweza ukarate na kusema kwamba Clement ameshindwa kuperform kwenye game ya aina hii. Kwa hiyo kumuona kwenye kikosi changu bora cha msimu haitoshangaa, kwa sababu goli alizofunga takriban goli 13, ame exceed contribution ya magoli yote ambayo amewahi kufunga tangu ajiunge na Young Africans, lakini bado pia huoni aki slow down. Kila game una guarantee Clement ana uwezo wa kutumia zile nafasi ambazo amekuwa akizikosa msimu uliopita. Katika kitu ambacho ameimprove zaidi msimu huu ni namna ambavyo amekuwa akiconvert zile nafasi ambazo amekuwa akizipata. Nafasi hizo kwa akizikosa misimu ya nyuma, msimu huu Clement Mzize anafanikiwa kufunga. Kwa hiyo ni moja kati pia ya wachezaji ambao kiasilia ni washambuliaji, japo anaweza kawa hatumiki as a striker, lakini tunamjua Clement Mzize as a striker ni moja kati ya wachezaji ambao msimu huu amekuwa na performance ya juu. Mtu anaweza akaniuliza ametype na Prince Mpumelelo Dube, kwa nini simrate Prince? Prince amekuwa na msimu mfupi sana wenye mafanikio au msimu mfupi sana kwenye ubora. The same to Ateba Mbida. Wamekuwa na misimu ambayo ina vipindi vifupi vya ubora lakini vipindi virefu vya kutokuwa na ubora. Kwa hiyo kwangu mimi Clement Mzize as a striker, ukijumlisha timu zote za ligi kuu msimu huu, hamna striker anayekaribia performance ya Clement Mzize. Kwa hiyo hicho ndio kikosi changu bora. Golini Moussa Pinpin Camara, fullback mbili Mohamed Hussein na Shomari, mabeki wawili wakati Dickson Job pamoja na Abdulrazak Hamza, viungo wawili Fabrice na Khalid Aucho, viungo watatu washambuliaji Faisal, Pacome Zouzoua, Jean Charles Ahoua, juu yao Clement Mzize.
Yes. Jincha Zawa.
Lakini kocha bora without question, sidhani hata kama inahitaji uchambuzi, Fadlu Davids.
Fadlu Davids.